Iwapate mkiwa kwa gari moja. Mkiingia kwa serikali, ati mmoja ako UDA, mwingine ako Ford Kenya, mwingine ako DAP, mwingine ako ODM, hakuna maendeleo mtapata. Kule Nyanza wako ODM wote uniform na wanaingia serikali yote. Hapa Vihiga tunataka pia tuwe kwa chama mo. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wako tayari? Tuone kwa mikono. Banga babe tayari kogenda n'umwami Caleb korore korore korore. We must start focusing on the future. I've taken this time, Pastor, nimechukua hii muda wa kanisa because it was my first time. And the people must know who Caleb is. Si ndio hiyo? Na kuanzia saa hii tunaenda Mago. From Mago nitakuwa hapo Mago Center, I'll be addressing rally. Nikitoka Mago Center, I'll be addressing rally in Mudete. We must show our people the way. I'm the only Luhya from Trans Nzoia to Bungoma to Busia to Kakamega to Vihiga who has been voted by all Luhyas. Haijawahi fanyika katika historia ya Magharibi. Nani ako na mstari wa mbele kuongoza Waluhya wote? Nani ako na mstari ya mbele kuongoza Waluhya wote? Kwa sababu nimepigiwa kura na Waluhya wote. I'm the only leader in the history of Western who has been voted by all the 18 sub-tribes of Luhya in Kitale. Tuanze safari tusianze? Safari ianze isianze? Wangapi wanasema safari ianze kwa mkono? Munatupea ruhusa tuunde chama tuweke Waluhya wote? Hiyo ndio ruhusa nimekuja kuuliza. Mtupee nguvu tuunde chama tuweke Waluhya wote tuingie kwa meza ya ufalme wa Kenya. Watu wa Central wakipiga kwa meza, watu wa Magharibi wanapiga kwa meza. Watu wa Rift Valley wakipiga kwa meza, Magharibi wanapiga kwa meza. Watu wa Nyanza wakipiga kwa meza, Magharibi wanawapata wako hapo. We believed in two people who have let the whole community down. We want men and women with audacity to challenge the status quo. Mtu ambaye anaweza enda pale kwa meza na aambie kama Mluhya hajapata hivi, hii meza tunaangusha. Sawa sawa? Sio mtu akwenda kuombaomba. Mdede keru agenda za bambe kubasori kuba kibani chitu kwame na mucho, kibani chitu kwame na mucho. Leadership does not recognize the weak. Uongozi haitambui watu wanyonge. Ukikuwa mnyonge hakuna uongozi utapata hii Kenya. William Ruto ametoka nyuma, amepita Mudavadi, amepita Kalonzo, amepita Raila Odinga ambaye alimtangulia kwa sababu alikuwa na nguvu. Uongozi haitaki watu wadedekere, wadedekere. Uongozi unataka watu ambao wanajiamini, ndio wengine watakuamini. You cannot take weak leadership. You cannot take weak leadership to the national cake. Sawa sawa. Paka okorendi ugwiku. Na uongozi haipewi na mtu yoyote. Uongozi unaiangukia. Hata kule Saboti nilienda nikaiangukia. Nilichukua si kuchukua. Huyu Caleb ni mchezo kweli? Kama aliangukia Saboti na akachukua mara ya pili, huyu ni mchezo? Huyu ni mchezo? Wewe support Caleb. Anakuja kutafuta gavana, ambia Osotsi hapana.
Wewe tafuta Caleb, mfanye na yeye kazi. Ile kura nitawahi kuja kutafuta Vihiga itakuwa kura ya the President of the Republic of Kenya. Kama kura yoyote nitakuja kutafuta hapa, wakati wowote itafika, itakuwa kura ya rais wa Kenya, sio ya governor, sio ya senator. Senator tumewachia Akaranga Moses ako hapo. Akaranga aende, senator asiende. Akaranga aende, senator asiende. Tutarudi huku kutengeneza gari, tutaleta hapa, Akaranga atawaambia, na tutaingisha watu wote kwa gari moja. Gari moja. Gari moja. Twende kwa national government with one car, na mtaona maendeleo vile itatiririka. There is no government. Hakuna serikali inaletea watu maendeleo ambao wametapakaa. Tutashinda hivi miaka nenda miaka rudi, hadi Yesu arudi atupate kama tuko kwa umaskini. We must be in one car. Gari moja twende nayo wapi? Kule juu. Mko tayari? Pastor, wacha nikuachie shilingi 100,000. Nataka pia nikuambie tutaongeza, kwa sababu kwa ile kanisa tumewaambia tutawaletea 200,000. Pia hapa wakati tunatoa 100 tutaleta pia, tukileta 200 huko tutaleta 200 hapa. Sasa itakuwa kwa jumla shilingi 300,000. Alafu pastor, mimi nikienda kwa chopa naenda na Akaranga peke yake. Hawa wananchi wabaki hapa na wewe, na wawachia shilingi 30,000, muwapee soda wakunywe. Na Mwenyezi Mungu awabariki.